Tazalu tattaliu ala khainatin minhum, na wewe Mtume Muhammad hutoacha kugundua kutoka kwa watu hawa khiana. Hawa watu watakuwa wanakufanyia khiana. Wala tazalu tattaliu ala khainatin minhum, hutoacha kugundua kutoka kwa watu hawa vitendo vya kukufanyia khiana. Hata wewe mtakubaliana mambo, wataenda kinyume tu. Haya mambo utayaona kwa watu hawa. Ila qalilan minhum, isipokuwa wachache sana kati yao wanapatikana walionyoka, wanakuwa wa kweli. Sio wote, lakini hao wanaonyooka wanaokubali ni wachache. Qalilan minhum fa'fu anhum, wewe cha kufanya wapuuze, wasfa, waachie mambo yao. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Hiyo kufanya safi, watu wa mjini wanasema kuwapotezea, wanafanya ukorofi wao, wasikusumbue, waache kama walivyo. Ujumbe unawafikishia ulichotumwa, wasomee, walinganie, lakini hawatokusikiliza hawa, hawatokufuata hawa. Sasa hiyo tabia yao ya ukaidi ukaidi, wewe ivumilie, na kuvumilia maudhi ya wenye maudhi, hiyo ni ihsani. Wallahu yuhibbul muhsinin, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda watu wema. Wanafanyiwa maovu, wanastahimili, wanasubiri, wanakabiliana na maovu hayo kwa njia yenye tija, sio ya kuchochea vurugu na fujo. Sasa kuwavumilia watu watata wakorofi ni ihsani. Kwa hiyo fanya hivyo, Allah anawapenda watu wenye ihsani. Tunaondokea kwenye hiyo aya ya 13 leo. Fabima naqdhihim mithaqahum la'annahum, kwa sababu ya kuwa na tabia ya kutengua tengua ahadi zao, hawatimizi ahadi, tuliwalaani, tumewaachia radhi, hatuko radhi nao. Ai, maana yake bisababi naqdhihimul mithaqa, kwa sababu ya tabia yao ya kutengua ahadi, taradnahum, tuliwafukuza, min rahmatina, kwenye rehema zetu. Rehema ya Allah ni kukutoa wewe kwenye shida akakupeleka kwenye neema, kukuondolea ujinga akakupa nuru ya imani na ilmu, kukuondoshea yatakayokupeleka motoni akakuelekeza kwenye yatakayokupeleka peponi. Hizo ndo rehema za Allah. Sasa hawa akawafukuza kwa sababu hawataki, hawabebeki, hawachukuliki. Anasema nimewafukuza kwenye rehema zangu. Waja'alna qulubahum qasiya, alafu nikawafanya nyoyo zao ziwe ngumu. Nimejalia nyoyo zao ziwe ngumu, hawaambiliki, hawashauriki. Kama hawafahamu vile yanayosemwa, wanafahamu lakini wana tabia ya kukataa kila wanachokiona hakina maslahi ya dunia. Yani ja'alna qulubahum, tumezijalia nyoyo zao jafatun jafia, nyoyo zilizokuwa yabisi, kavu, ngumu. La talinu liqabuli liman, nyoyo zao hazilainiki zikapokea au zikakubali iman. Hata ukawalingania vipi hawa Muhammad hawakufahamu, kwa sababu hawataki. Si kwa sababu ya udhaifu wa kimaumbile, ni makusudi hawataki kukubali haki. Kwa hiyo nyoyo zao ndo zitakuwa hivyo. Tabia yao baada ya kuwa na nyoyo ngumu, maana wanatenda ya kusema sisi hatumkubali huyu mtume, tutampinga mpaka kitakuja kiyama. Sasa Allah anasema tabia yao walionayo sasa hivi, yuharifuna alkalima an mawadhi'i. Inaweza ikawepo aya kwenye Qur'ani Typically inakubaliana na aya kwenye Taurati, kwa sababu aliyoagiza Mtume Musa ndo yale yale aliyokuja kuyasisitiza Mtume Isa. Mtume Isa kasoma Taurati na Injili zote kazitumia kuwaongozea wana wa Israeli, pia wamempinga. Sasa na Qur'ani nayo imekuja kunukuu ya zamani, ikafanya compilation, majumuisho ya historia ndefu ya unabii mpaka kufika kwa huyo mtume wa mwisho. Kwa hiyo hivi vitabu vilivyotumwa na Allah kwa watu havipingani, na mitume aliyowatuma hawapingani, sera yao ni moja. Lakini hawa watu wakikuta kitu kinaelekea kwenye ukweli, wao wanakipotosha. Yuharifuna alkalima, wanapotosha maneno, amma wadhihi, wakayatoa kwenye makusudio yake, kwenye maana yake. Kwa hiyo wanaweza wakasema sisi tunayo dini yetu, dini yetu ya zamani kuliko yenu, kitabu chetu kimekuja mwanzo kuliko chenu. Lakini hata hicho chao pia hawakukikubali, wamekiingizia mikono yao, wakakiboresha, wakakirekebisha, wakatengua, wakapachika maneno ya kwao, wakafuta mengine. Ndio hicho wanachokifanya. Yuharifuna alkalima, wanapotosha maneno, amma wadhihi, kutoka kwenye maweko yake, kwamba Allah kaweka aya yake ina maneno kadhaa. Maneno haya yakisomwa yanaleta ujumbe fulani, kama ni amri au agizo au katazo. Wao wakisema hili sisi hatulitaki, aya ile wataiingizia mikono yao, wanyofoe neno, waweke neno jingine, au wafute neno ambalo hawalitaki liwe halipo. Kwa hiyo msomaji mwingine atakayesoma anakuta ni aya, lakini ina ujumbe tofauti na aliyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Taurati sasa hivi halisi haipo, Injili halisi aliyoisoma mwenyewe Nabii Isa haipo. Vitabu vinavyoitwa vya dini vyenye maneno ya Mungu vimesheheni usanii wa binadamu. Kwa hiyo muumini wa vitabu hivyo anasoma kwa kuamini, nasoma maneno ya Mungu, lakini kumbe sio maneno ya Mungu kwa sababu yameshapotoshwa. Yuharifuna alkalima, wanapotosha maneno, wanayaondoa maneno, amma wadhihi, kwenye nafasi zake. Qala Ibn Kathiri, mwanawachuoni Ibn Kathiri amesema, taawalu kitabahu, kitabu walipewa na kakisoma mtume wao Musa na akaishi kukifanyia kazi, kuyasimamia maagizo ya kitabu. Lakini baada ya kuondoka mwenyewe msomaji mtume wa Allah, taawalu kitabahu, walikitafsiri wakakipa taawili kitabu cha Allah. Kwa hiyo utakuta vitabu vyao vinatofautiana. Kopi ya mwaka 1920 inatofautiana na kopi ya toleo linalokuja 1938 itatofautiana na toleo linalokuja. Kila kipindi wakijisikia waboreshe, wanaboresha. Kwa hiyo kitabu cha Allah, lakini wanakiseti kikubaliane na maamuzi yao na sera zao, wanafanya hivi. Kitabu cha binadamu hakubali mwenyewe. Unanunua kitabu kinaandikwa kwenye ukurasa wake wa mwanzo au kwenye gamba, haki ya kunakili kitabu hichi imehifadhiwa, si ruhusa kuchapisha kitabu hichi kwa njia ya elektroniki, njia gani, njia gani, njia gani, ila kwa idhini ya mwenyewe. Kila mwenye kitabu chake anakilinda, kina haki miliki na hati miliki. Sasa kitabu cha Mungu wewe una mamlaka gani ya kukiingilia ukakiharibu ukakirekebisha? Watu hawa, watu wa kitabu, wanafanya makosa hayo, Mayahudi na Manasara. Taawalu kitabahu, kitabu cha Allah wamekifanyia taawili, kisomeke wanavyotaka wao, sivyo walivyotaka mwenyewe. At-Taura, kitabu ambacho ni Taurati. Ala ghairi ma anzalahu, wamekileta katika sura ambayo sio Allah aliyoiteremsha, wamekirekebisha kikasomeka vingine. Wahamaluhu ala ghairi muradihi, Kwa maana hiyo kitabu cha Allah kikaingizwa kwenye mioyo ya watu, wakawa wanakifanyia kazi kinyume na muradi wake. Kama Allah alisema niabudieni mimi msinishirikishe, basi kitabu kitakuwa kinawaamrisha wasomaji wawaabudu wakubwa wao. Anaingia muumini kwenye nyumba ya ibada, haruhusiwi kuuliza swali. Akiulizwa swali anaambiwa wewe ushakumbwa na pepo mchafu. Hii sasa hapa nimetanzika niulize, hakuna jawabu. Wewe chukua maagizo kwa viongozi, kwa wakuu wa dini, usitaki maagizo kwenye kitabu. Hawa ndo watasoma kitabu wakupewea amri. Sasa kitabu kikawa kimepotoshwa, kinatumika nje ya makusudio na malengo yake. Waqalu, halafu wakasema, ala Allahi, maneno kuhusu Allah, ma lam yakul, wanamsemea Allah maneno ambayo Allah mwenyewe hajayasema. Kwa hiyo waumini wa kawaida wakiingia kwenye nyumba za ibada, viongozi wao wa dini wanawapa amri, Mungu kasema hivi hivi hivi, kumbe sivyo, wanasema wao, alafu wanamsingizia Mungu. Ndo watu wa dini hizo wanavyofanya. Kwa hiyo mtu anaburuzwa, kashikwa hatamu na mtu mwenziwe, anachokifanya sicho kitu halali kutoka kwa Mola Muumba. Anawaabudia viumbe badala ya kumwabudu Muumba. Haya ndo wanayoyafanya watu wa kitabu. Wala jurma a'zam, na hakuna kosa kubwa minalijtirai ala taghyiri kalami llahi, hakuna kosa kubwa linalomshinda mtu anayejipa ujasiri wa kubadilisha maneno ya Allah. Allah akasema hivi, akatokea mtu akasema hapana, sio hivyo, kasema hivi, akakulazimisha wewe ukubali alivyokuambia yeye, wakati pengine umepitia kitabu umeona neno halisi la mwanzo lilivyokusudiwa katika kitabu. Hakuna kosa kubwa zaidi kuliko analolifanya mtu anayejipa ujasiri wa kuyaingilia maneno ya Allah akayatafsiri atakavyo yeye, sivyo alivyokusudia mwenyewe Allah Azza wa Jalla, mwenye nguvu na utukufu. Makosa hayo watu wa kitabu wanafanya, wanatoa maneno kichwani mwao, wanawaambia wafuasi wao, alafu wanaambia hayo ndo maagizo ya Mungu. Watu wanachukua kama maagizo ya Mungu, kumbe sio, washachakachua zamani wajanja. Wanasu hadhan mimma dhukiru bihi, alafu hawa watu wa kitabu sehemu kubwa ya maagizo ya kitabu chao wameyapoteza. Nasu sio wamesahau, yani wameyadharau kwa makusudi. Maagizo mengi ya kitabu halali cha Allah wao hawakuridhika nayo, wakaachana nayo na wakaweka mengine wanayoyataka wao kwa mujibu wa haja zao za dunia. Ai, maana yake nasu hadhan mimma dhukiru bihi, taraku, wameacha nasiban wafiyan, kiwango kikubwa, wameacha sehemu kubwa, mambo mengi muhimu, mimma umiru bihi fi Taurati, katika mambo walioamrishwa kwenye kitabu cha Taurati. Kwa hiyo amri nyingi za Allah wameona hizi hazina maslahi na sisi kwa dunia yetu, wanafuta hizo, wanaweka amri nyingine ambazo zitawabeba kwenye maslahi yao ya dunia. Ulua mtamu, kwa hiyo wamejitengenezea ulua wao waabudiwe na watu. Kwa hiyo Allah aliweka dini watu wafuate utaratibu alioutaka Muumba. Wao wameweka utaratibu wa kwamba sasa wafuatwe wao kwa kupotosha kile kitabu tu, alafu watu wakaaminishwa hichi ndio kitabu chenye maneno ya Mungu. Kwa hiyo hawezi mtu kupinga liliomo humo. Wameweka watu. Akaambiwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wala tazalu tattaliu ala khainatin minhum, na wewe ndo unaishi nao hawa jamaa, unao Mayahudi. Kwa hivyo katika maisha utakayoishi nao, wala tazalu tattaliu, hutoacha kuona Ala khainatin minhum, khiana inayofanywa na watu hawa. Wewe utawaamini, lakini hawatokuwa waaminifu. Utakubaliana nao mambo, hawatimizi ahadi. Utawatazama kwa kheri, wao wanakutazama kwa shari. Ndo aina ya watu hawa. Wala tazalu tattaliu ala khainatin minhum illa qalilan minhum, hutoacha kugundua khiana inayotokana na watu hawa, labda wachache kati yao ndo wanakuwa wamenyoka. Kwenye suratu Ali Imran tumepita, Allah akasema laisu sawaa, sio wote wana wa Israeli ni wabaya, hawako sawa sawa. Min ahli alkitabi ummatun qanitatun, katika watu wa kitabu wako watu watiifu wamenyooka. Yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun, wanasoma aya za Allah usiku na wanakuwa ni wanyenyekevu kwa Mola wao. Kwa hiyo wanaokuwa wamenyooka ni wachache, wengi wamepinda, ndo ambao hujivika ubabe. Sasa hawa wababe ndo wanaforce kwenye jamii ifate wanavyotaka wao. Wale waliokuwa wamenyoka na wao pia huwa wanatengwa na wanadhibitiwa, hawana maamuzi. Yani maana yake wala tazalu tataliu ala khainatin minhum illa qalilan minhum, la tazalu ya Muhammadun, hutoacha ewe Muhammad, tadhhiru ala khiyanatin minhum, hutoacha kuona khiana inayofanywa na watu hawa. Binaqdi aluhudi, kwanza watakufanyia vitu vya kutengua ahadi, mtakubaliana mambo hawatotimiza ahadi. Watadbiri almakaidi, watakupangia njama hawa za madhara. Hawa wanatamani uondoke duniani sasa hivi, halafu ukitokea machoni pao wanatabasamu, wana maneno mazuri, lakini nyoyoni hawako sawa, hawakutakii jema. Utaona vitu kama hivi vinatokea kwa watu hao. Falghadaru walkhiyanatu adatuhum, hawa watu kufanya hadaa na khiana ndiyo tabia yao, wamejengeka hivyo. Wa adatu aslafihim, na hiyo ndo dasturi ya watu wao, wazee wao waliotangulia. Kwa hiyo wao wanayaenzi yale ya wazee wao. Wazee wao ndo waliowatengenezea mfumo wa kukataa mpango wa Allah, wakawa wanaendeshana kwa rai zao wenyewe, na kila kizazi kinachozaliwa kinayaenzi ya wazazi, wanakataa kufata ya Allah Mola mlezi. Illa qalilan minhum mimman aslama, isipokuwa wachache katika wana wa Israeli, katika wale ambao wameuona ukweli na wakakubali kusilimu. Watakaokubali kusilimu hawa watakuwa ni watu walionyooka, watiifu, hawana tabia mbaya. Lakini mtu madamu hajakubali kusilimu, usimuamini, hayuko sawa. Itakuwa mnawindana tu, anakuwinda na wewe uchukue tahadhari, wa watu hawako sawa. Lakini akapewa mtume mafunzo, njia ya kuishi nao. Allah akamwambia fa'fu anhu. Alafu maana yake ni kwamba wewe una nguvu pengine ya uongozi, una authority na power. Panatendeka jambo katika jamii sio la kawaida, na kwa dhamana ulionayo unapaswa kuchukua hatua. Sasa kafanya mtu kosa, aadhibiwe, apewe punishment. Sasa alafu anapewa mtu mbinu, inaweza kuwa limetendeka jambo likakusukuma kwa nafasi yako uchukue hatua, lakini kwa maslahi ukasema hapa nikichukua hatua ninaharibu zaidi, ili bora nilipuuzie. Hiyo ndo afu, kuacha kuchukua hatua mahala ambapo una haki ya kuchukua hatua, lakini kwa kuzingatia maslahi mapana ya muda mrefu au ya watu wengi.
Anafanya kosa mtu, una haki ya kumwadhibu, lakini ukapima ukaona nikitoa adhabu maafa yatakuwa makubwa zaidi kuliko matengenezo. Maana adhabu lengo lake ni kurekebisha, kama mtu kapinda anyooke. Sasa ukihisi hapa hapanyooki kitu isipokuwa maharibiko yatazidi, basi hikima ni kupuuzia. Maana kama lengo ni amani na nikifanya hivi amani itatoweka, basi bora usifanye hivyo, ulinde ile amani. Ndo maana yake akaambiwa Mtume, hao watu uwe na uwezo mkubwa wa kuishi nao, wachukulie, wachukulie, fa'fu anhum wasfa, wafanyie afu kwenye mambo yao, wasfa, halafu wapuuze puuze. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, ukifanya hivyo utakuwa umetenda ihsani, na Allah anawapenda wenye kufanya ihsani, muhsinin. La tuaqibuhum, usiwachukulie kila jambo walilokosea hatua, zaidi ya kuwaamrisha mema, kuwakataza mabaya, kuwapa nasaha na hivyo. Wasfah, mengine wapuuzie puuzie. Wasfah, wapuuzie amman asaa minhum, wale wanaokukosea katika wao. Na haya yanakuja yale ambayo ni makosa anayofanyiwa yeye binafsi. Kama akafanyiwa yeye binafsi, anatakiwa awe na kifua cha kustahamili. Lakini makosa yanayotaalaki na sharia aliyopewa anayachukulia hatua ya kisheria, maana ndo sehemu ya ibada. Kama alivyoambiwa wafukuze, kawafukuza, wakaondoka Madina. Ni agizo kapewa. Kwa hiyo hawezi kupewa agizo na Mola wake akasema hili silitekeleze. Hapana, haya ya kawaida tu. Wamekupiga jiwe, wamekutukana matusi, wamefanya hivi, haya bora wapuuze puuze. Yale ambayo yatataalaki na hatua zinazotoka kwa Mola wako, atakupa maelekezo nini ufanye. Wa hadha mansukhun, agizo hili la kuambiwa Mtume awapuuzie awachukulie, hili lilifutwa baadaye. Wa hadha, agizo hili mansukhun, limefanywa nasbi bi ayati saifi, kwa ile aya iliyokuja kumpa amri apambane nao. Wakati muwafaka ulipofika, kaambiwa apambane nao, vita. Kwa hiyo wakapigana Mayahudi na Waislamu wakati ulipofika. Waljizya, na kaambiwa baada ya vita, watakaposhindwa vita wanapaswa watoe jizya. Iko kwenye Suratu Tauba sura ya 9. Kama qala aljumhur, haya ni maagizo waliosema tabu kubwa la wanawachuoni, jumhurul ulama. Hiyo ni kwa Mayahudi. Aya inayoendelea inasema wa minal ladhina qalu inna nasara, na katika wale watu waliojisemea kwamba sisi ni manasara. Na hapa kuna ufahamu unatakiwa ukae katika akili zetu. Wa minal ladhina qalu, na katika wale watu ambao wamesema, yani wamejisemea wenyewe, wamejiita jina wenyewe, hawajapewa hilo jina, hawajapewa hiyo dini. Wa minal ladhina qalu, na katika wale watu wengine ni hao hao wana wa Israeli waliojisemea wakajipa jina inna nasara, sisi ni manasara. Jina wamejipa wenyewe, wazee wao huko zamani wametunga jina la dini yao hiyo. Na hawa nao Allah anatusimulia, akhadhna mithaqahum, na wao pia tulichukua miadi kwao, sababu nao walipelekewa Mtume Isa, kapewa kitabu cha Injili, na manasara wanasema wanamkubali Isa na wanaikubali Injili. Mayahudi hawamkubali Isa na hawaikubali Injili, lakini wanamkubali Musa na wanaikubali Taurati wanavyosema wenyewe. Lakini ndo hivi tunavyosomewa, hata hiyo Taurati wanayoikubali wameirekebisha ikubaliane na wanavyotaka. Na hawa nao waliojipa jina la unasara wakajitengenezea dini inayoitwa Nasrania, Allah anasema akhadhna mithaqahum, hata na wao tulichukua miadi yenye uzito wa kiapo kwao kwa kupitia kitabu halali cha Injili na mtume halali aliyetumwa na Allah Isa alayhi salam. Ai, maana yake wa min alladhina da'u annahum ansarullah, na katika watu ambao wanadai wao ni watumishi wa Mungu, wanamnusuru Mungu, wanapenda dini. Wasammau anfusahum bidhalika, wakajiita wenyewe jina hilo, inna nasara, sisi tupo kwa kumnusuru Allah, tunamtumikia Allah, tunafanya hivi wanavyojinasibu wenyewe. Na hawa nao akhadhna minhum aidan almithaq, pia tulichukua kwao miadi, tuliwapa maagizo wakaahidi watatekeleza. Ala tauhidillahi, maagizo yenyewe ni kwamba wampwekeshe Allah mmoja peke yake, wasimshirikishe na chochote. Waliimani bi Muhammadin, na pia tulichukua ahadi kwao kwamba atakuja mtume wa mwisho baada ya huyu mtume wenu, anaitwa Muhammad, akija mumpe ushirikiano, mumfuate. Habari za kuja kwa Mtume Muhammad ziko katika Taurati na ziko katika Injili, na kwa jina lake katajwa, na wasifu wake, maisha atakayoishi yameelezewa vya kutosha kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo Allah akawaambia mapema kabla hajaja mtume wenyewe, kama tunavyosimuliwa katika Qur'ani, wa idh qala Isa ibn Maryam, kumbuka ewe Muhammad, Isa mwana wa Maryam aliposema tangu wakati wa uhai wake, anawaambia wafuasi wake, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, acheni usumbufu, mimi ni mjumbe wa Allah, nimetumwa kwenu. Musaddiqan lima baina yadayya min at-Taura, nimepewa kitabu mimi cha Injili, lakini sipingi chochote katika kitabu kilichotangulia cha Taurati. Hiyo Taurati mimi ninaiappreciate na ninaisimamia naifanyia kazi aliyokuja nayo Musa, na Injili ndo kitabu alichopewa yeye kakifanyia kazi. Lakini pia akawaambia watu wake, wa mubashiran birasulin yati min ba'di, na ninakutabirieni au ninakubashirieni atakuja mtume mwingine baada ya kuondoka mimi, ismuhu Ahmad, jina lake Ahmad. Taarifa hizi zipo kwa ukamilifu kwenye vitabu vilivyotangulia. Falamma jaahum bilbayinati, alipowajia mtume wenyewe na dalili zote zilizozungumzwa kwenye vitabu vyao, qalu hadha sihrun mubin, watu wa dini hizo mbili wakasema huu ni uchawi wa wazi kabisa, si kweli, huyu siye aliyetabiriwa kwenye vitabu vyetu. Lakini wasifu wake Mtume Muhammad umetajwa kwenye vitabu vilivyotangulia, katajwa na mitume waliomtangulia. Waliambiwa watu hawa tangu huko zamani kabla hajaja. Kwa hiyo tulichukua miadi kwa watu wenye dini hizi, watu ambao wenyewe wamejiita jina inna nasara, sisi ni manasara. Akhadhna minhum aidan almithaq, pia tulichukua kwao miadi yenye uzito wa kiapo, ala tauhidillahi, ya kwamba wampwekeshe Allah, wamwabudu Mungu mmoja, wasimshirikishe na kitu chochote au na mtu yoyote. Walimani bi Muhammadin rasulillahi, na tulichukua ahadi kwao kwamba akija huyo Muhammad mtume wa Mungu wamkubali, wamwamini. Na wakaahidi waliokuwepo wakati huo, akija tutamfuata na tutamtii. Fanasu hadha mimma dhukiru bihi, lakini na hawa Wakristo nao vile vile wamepotezea mbali sehemu kubwa ya maagizo ya kitabu chao walichopewa na mawaidha ambayo waliwaidhiwa, yani fataraku ma umiru bihi, na hawa nao pia wameacha walioamrishwa, fil injili, kwenye kitabu chao cha Injili wameitupilia mbali Injili, wakafanya tahrif, tabdili, iftira kwenye vitabu hivyo, wakayatupilia mbali maagizo mengi ya kitabu chao wanachokiamini.
Min al-imani bil anbiya'i, huko walifundishwa wawaamini manabii wote, wasimtenge hata mmoja. Allah amewatuma wengi hawa manabii. Muumini hatakiwi kumkataa yoyote, waamini wote waliotumwa na Allah. Lakini watu siku hizi wameleta methodi mpya, wanazalisha mitume tu kila siku, mpaka Manzese Tandale utasikia kuna mtume. Unaona? Yaani ishu ya utume kwao nyepesi tu, kwa sababu mitume wanazalisha wenyewe kama kuku kwenye incubator. Lakini kuna mitume waliopewa wahai, wameagizwa na Allah mwenyewe. Hutakiwi kama muumini kumkataa yoyote. Waliambiwa waamini mitume wote. Ukimkataa mmoja ni sawa sawa na kwamba ushawakataa wote, kwa sababu mitume wote message yao ni moja. Ukimkataa yoyote ni sawa sawa na umewakataa wengine wote. Wanaqadhu almithaq, na hawa Wakristo nao pia wametengua ahadi walizoahidi, hawakutimiza. Faaghraina bainahum aladawata walbaghdhaa ila yaumi alqiyama, kwa hiyo tukawalazimisha tabia ya kuwa na bughdha, magomvi, uadui, wataishi hivi mpaka siku ya Kiyama. Yaani hata kama hamjawakosea kitu, wao wanapanga kwenu shari tu, wagomvi tu. Wamepewa ndwele hiyo, itawasumbua mpaka kiyama kitakuja. Alzamna wa alsaqna baina firaqin nasara, Allah anasema tumeweka tukagandisha hasa baina ya makundi tofauti ya manasara, aladawa, tukaweka tukapandikiza uadui, walbaghdha, na chuki inayoambatana na magomvi, hawaelewani, hawapatani, ila qiyami saa, watakuwa hivyo mpaka siku ya Kiyama, mpaka kiyama kitasimama. Hawajanyooka na wao kwenye njia moja, wanajikuta wako tofauti na hawaelewani. Qala Ibn Kathir, anasema mwanachuoni Ibn Kathir, la yazaluna mutabaghidina mutaadina, hawataacha kuwa wanachukiana na wamekaliana kiuadui. Yukaffiru ba'dhuhum ba'dha, wanakufurishana wenyewe kwa wenyewe. Jambo hili hata na sisi weshatupandikiza nalo kwenye Uislamu sasa hivi. Tuna makundi mengi, kila kundi lina manhaji yake, tunatiana motoni, tunafungiana milango ya pepo. Anakaa mtu akasema fulani hakupatia, akakosea, yule ni mpotovu, mtu wa motoni, na huyu naye anamwambia mwenzake hivyo hivyo. Haya sisi tunafanyiwa na hao watu wa kitabu, na sisi tukiuziwa fikra tunapokea, tunaifanyia kazi. Sisi tuliambiwa tusifarikiane, tushikamane pamoja, tupendane, ndo Uislamu ulivyokuja. Lakini haya yaliyoko kwao wana uwezo mkubwa wa kuyapandikiza na kwenye jamii yetu sasa. Haya yalikuwa ya kwao, wakaona na hawa nao wanaoambiwa wana dini ya sawa sawa, ngoja tu wachokonoe kidogo. Kwa hiyo wanatufanyia hayo. Wala yazaluna mutabaghidina mutaadina, hawataacha kuwa wanachukiana, wanakaliana kiuadui. Yukaffiru ba'dhum ba'dha, wanakufurishana baadhi yao kwa wengine. Wayal'anu ba'dhum ba'dha, na wanalaaniana wenyewe kwa wenyewe. Hawa hawaridhiki na hawa na hawa hawaridhiki na hawa. Tumesema laana ni kumfukuza mtu katika ridhaa yako. Kwa hiyo wao wenyewe hawaridhiani, hawakinaiani, wanaishi hivyo, na hii sio katika murua wa kibinadamu, inakuwa ni sehemu ya adhabu. Wa kullu firqatin, kila kundi katika makundi yao, tamnau al-ukhra dukhula maabadiha, kila kundi katika makundi yao, kila dhehebu katika madhehebu yao linamkataa mtu wa dhehebu jingine kuingia kwenye sehemu yao ya kuabudu. Kwa hiyo hawa hawaabudu kama hawa na hawa hawaabudu kama hawa, wako tofauti, hawaivi chungu kimoja. Walipokataa kitabu Haya ndiyo mazao yake, ndicho kilichowakuta. Wa hakadha najidu al-umam al-gharbiyya, anasema shekhe, hivi ndivyo tunavyokuta umma za kimagharibi, watu wa nchi za magharibi. Wa hum abna'u dinin wahidin, utawakuta wao ni watu wa dini moja, Christianity, lakini hawaelewani, picha haziendi, kwa sababu ile dini, imani ya dini sio kitu chenye umuhimu wa kwanza nyoyoni mwao. Wana vitu vingine vile vinavyopandikizwa na wakubwa wao. Kwa hiyo wao huwa wanaenda au wanaendeshwa na maagizo ya wakubwa wao, sio maagizo ya kitabu cha dini au Mungu aliyeumba ulimwengu. Lazima wajikute wako tofauti, kwa sababu kila mwenye mamlaka anataka alinde mamlaka yake na anatengeneza utaratibu wa kwamba mimi ni tofauti na fulani. Kwa hiyo watu wanawaabudu watu badala ya kumwabudu Mola aliyeumba watu. Hawawezi kuwa wamoja. Yatafannanu ba'dhum fi ihlaki ba'dhi, watu wa magharibi pamoja na kwamba majority ni Wakristo, lakini utaona wana uadui wa kutwangana wenyewe kwa wenyewe, wengine wanawaangamiza wengine, kwa sababu hawa sio wenzetu, hatuko pamoja.